Karibuni sana wapendwa, tunapoenda kuangalia somo la lesoni ambalo ni somo sasa la 10 lililo na mada inayosema elimu katika sanaa na sayansi. Elimu katika sanaa na sayansi. Fungu letu la kukalili linasema ya kwamba mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Na kabla hatujaendelea, tuweze kupata kuomba. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika masomo haya tunapoenda kujifunza tena somo la 10 linalohusu mtazamo wa sanaa na sayansi katika elimu ya kweli ya Kikristo na katika kukufunua wewe Mungu uliye mkuu. Tusaidie tukuweze kujifunza katika mtazamo ulio sahihi na tuweze kuelewa kinachopaswa tukielewe. Tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Elimu katika sanaa na sayansi. Tumesoma Zaburi 19 mstari wa kwanza. Na nini sanaa na sayansi inachokifanya katika ulimwengu huu? Sanaa na sayansi katika ulimwengu huu inafanya kutoa elimu ama kuchunguza zaidi mazingira na uumbaji wa Mungu unaotuzunguka, na baada ya kuchunguza unatoa namna fulani ya ubashiri, unatoa maelezo ya vitu jinsi vilivyo. Lakini sanaa na sayansi imejikita zaidi katika mtazamo wa vitu vinavyoonekana, katika mtazamo wa kuchunguza na kueleza zaidi vitu vinavyoonekana, vitu vile vya kufikirika kama vile Mungu asiyeonekana. Ni kana kwamba sayansi na sanaa haishughuliki navyo sana, kwa sababu sayansi ili ishughulike na kitu ni lazima kipitie kwenye jaribio halisi. Sasa vitu ambavyo ni dhahania haviwezi vikawekwa katika majaribio ya kisayansi, na kiukweli haviwezi vikawa vinaaminika na wanasayansi. Kwa hiyo je, elimu hii ya Kikristo inawezaje kupatikana katika sanaa na sayansi? Wakati mwingine mtazamo huo wa kiulimwengu unaweza kupotosha kwa sababu ya kuamini kuwa uumbaji unaotuzunguka haujatokana na Mungu, kwa sababu Mungu ni dhahania. Uwezi ukamwona halisi kwamba ni huyu hapa. Na ndiyo maana wanasayansi wengi sasa wanaona ni kana kwamba ni jambo ambalo hatuwezi tukashughulika nalo. Hebu tuione Jumapili ambayo inasema Bwana pekee, Bwana pekee, yani Mungu pekee. Tukisoma kitabu kile cha Zaburi ile Zaburi 19 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la toka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichostirika. Kwa kutokana na fungu hilo tunaona kwamba uumbaji wa Mungu, jua, nyota, mwezi, maji, mimea, wanyama, ndege, samaki na vyote vijazavyo dunia humshuhudia muumbaji, maanake humweleza Mungu, vinatoa utukufu kwa Mungu na hueleza kazi ya jinsi Mungu alivyoziumba kwa uajabu. Zinathibitisha kuwa Mungu ndiye muumbaji. Kwa uumbaji huu unadhihirisha uweza, Zaburi imesema uweza, upendo na ukarimu wa Mungu, nguvu ya pekee na maajabu ya pekee aliyoyafanya Mungu katika kuviumba viumbe hai.
Kwa viumbe hai na uumbaji wa Mungu kwa ujumla wake hutoa elimu ya kweli kuhusu Mungu. Elimu ya kweli kuhusu Mungu maana yake nini? Maana yake kwamba vinamweleza Mungu alivyo mkuu na wa ajabu na asiyelinganishika. Kwa sababu unapochunguza tu sayansi, unapochunguza kwamba hiki kinatendaje kazi. Kwa mfano, sayansi ya uzazi wa mwanadamu, ukianza kuifuatilia, ukaanza kutafakari jinsi mtoto anavyotungishwa mimba ndani ya tumbo la mama yake, mama anabeba mimba miezi 9, baadaye anajifungua, baadaye mtoto ananyonyeshwa na anaendelea kukua. Sayansi hiyo ni ya pekee na inashangaza, inashangaza kwa sehemu kubwa sana. Na hatima ya kushangaa huko ni lazima mwisho Mungu atukuzwe ama Mungu ainuliwe, ya kwamba ni yeye pekee ndiye aliyefanya mambo hayo makubwa. Na hivyo sanaa na sayansi sasa inapaswa ifundishwe katika mtazamo wa kumwamini Mungu kama Mungu yupo. Na mtazamo huo ukifundishwa kwa namna hiyo, maana yake uchunguzi wote utakaofanywa katika sayansi utaishia katika hatima ya kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni muumbaji, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni kila kitu. Kwa sababu katika ulimwengu wetu leo wengi wanaabudu uumbaji kuliko muumbaji, kwa sababu ya kuamini katika mtazamo wa kwamba ni lazima tuabudu kwa kitu kinachoonekana, na ndiyo maana wanaabudu sanamu na sio Mungu halisi. Wanasema ni bora niabudu mti, ni bora niabudu kiumbe anayeonekana. Akiona tu kwamba huyu kiumbe ana uwezo fulani, anaamua kumwabudu, na hivyo anashindwa kutambua ya kwamba huyo kiumbe amepewa uwezo huo na Mungu aliyemuumba. Kuna kitu zaidi ya hicho kinachoonekana. Kwa uumbaji wa Mungu daima haujaharibiwa kiasi cha kushindwa kabisa kudhihirisha ukuu wa Mungu. Ingawa kweli dhambi ilipokuja iliharibu sehemu kubwa ya uumbaji wa Mungu na uzuri wake, lakini bado kungali kuna uzuri unaoweza ukalieleza pendo halisi la Mungu, unaoweza ukaeleza ukuu halisi wa Mungu, unaoweza ukaeleza tabia halisi ya Mungu, unaoweza ukaeleza ukarimu wa Mungu. Utakapotazama viumbe wake leo katika ulimwengu huu, ingawa kuna dhambi, ni lazima umtukuze Mungu. Na hata baada ya gharika, gharika ilikuja ikaharibu, lakini uumbaji wa Mungu ulikuwa bado unamtukuza Mungu. Ni jambo la pekee sana hilo, ya kwamba uumbaji wa Mungu unamtukuza muumbaji. Watakapo wale ambao wanapuuzia sasa mambo haya ya Mungu, wale ambao wanaona kana kwamba uumbaji umetokana tu kwa nguvu za asili na sio Mungu, wanakana hadharani. Kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 hadi mstari wa 20 kimeeleza ya kwamba kwa watu kama hao adhabu haikosi. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu yasiyoonekana, mambo ambayo mwanadamu unaweza ukatamani kuyajua, yanafahamika kupitia kazi zake. Na kazi zake ni nini? Ni uumbaji, na namna uumbaji unavyotenda kazi kwa namna ya pekee sana. Yaani mambo haya yasiyojulikana ni nini? Ameeleza kwenye Warumi hapa, anaendelea kusema fungu la 20, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Bwana asifiwe. Fungu hili liko wazi kabisa. Wala ambao wanapinga uweza wa Mungu ya kwamba hajaumba, wala ambao wanapinga Ukuu na uungu wa Mungu. Wanaweza tu wakapata majibu sahihi kwa kupitia kuangalia na kujifunza uumbaji. Bwana na atusaidie tuweze kujifunza uumbaji wake na kumtukuza Mungu kupitia huo uumbaji na kuamini ya kuwa yeye ndiye muumbaji. Siku ya Jumatatu unasema uzuri wa utakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 96 mstari wa 9 inasomeka hivi: Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Je, kauli hii tunaielewaje ya kwamba tumwabudu Bwana kwa uzuri, lakini huo uzuri uwe wa utakatifu, au katika uzuri tuone utakatifu? Ama tunapojifunza uzuri, tunapokubaliana ya kwamba kitu fulani ni kizuri, aidha mwanadamu au kiumbe fulani ni kizuri, katika huo uzuri tuone utakatifu, tusiende kinyume na utakatifu. Anaeleza ya kwamba kauli hii inaweza ikawa na namna fulani ya utofauti, ingawa wengi wanasema ya kwamba uzuri wa mtu hutazamwa kwenye macho ya mtu, lakini Mithali sura ya 20 mstari wa 12 na kuendelea pale inaeleza ya kwamba sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Kwa hiyo yule anayetazama uzuri ama yule mwenye macho ya kuweza kugundua kwamba kitu fulani ni kizuri, ameumbwa na Mungu, na hayo macho yameumbwa na Mungu, na hicho anachokitazama kimeumbwa na Mungu. Na ndiyo maana anasema huyu anayetazama ni lazima anapotazama na kuona uzuri wa kitu fulani akubaliane na kumwinua Mungu ya kwamba yeye ndiye mtakatifu aliyekiumba kile kitu kizuri. Na hivyo masomo ya sanaa na sayansi yanapaswa yatulete karibu na tabia na moyo wa Mungu, kwa vile sisi tu sehemu ya ubunifu wa kisanii na kisayansi wa Mungu. Twaweza pia kujifunza kwa kina utambulisho wetu kama Wakristo kwa kupitia kujifunza huu uzuri. Tukisha tafakari jinsi tunavyotenda kazi kwa uzuri, jinsi mifumo yetu ya uhai ilivyo vizuri, tukajifunza mambo kadha wa kadha tunayoyafanya vizuri, ni lazima tufikie katika hatima ya kumtukuza huyu Mungu aliye mtakatifu. Kwa uzuri wetu, unawezaje ukawa uzuri? Tunaweza kumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu? Tunaweza tu kufanya hivyo kama tukijifunza na kuona uzuri na kujifunza kuhusu Mungu. Yaani huo uzuri ututambulishe kuhusu Mungu. Maelezo ya Ellen G. White katika Steps to Christ ukurasa wa 85 anasema hivi: Mungu angefurahia watoto wake wapendezwe na kazi zake na kufurahia uzuri sahili na mtulivu ambao kwa huo ameyapamba maskani yetu ya duniani. Yeye ni mpenzi wa uzuri, na zaidi mno ya yale yapendezayo kwa nje, anapendezwa na uzuri wa tabia. Haleluya! Na ni shauku yake tukuze uzuri na usahili, sifa nyamavu za maua. Kwa hiyo Mungu anataka tuende zaidi ya kile tunachokiona kwa macho. Ya ukishaona uzuri, unapaswa kwenda kutafakari tafakari njema, ujifunze tabia nzuri, uzuri wa tabia. Unapoyatazama maua, unapotazama ndege na kuona sifa zake zilivyotulia, jifunze kuhusu tabia ya Mungu iliyo njema. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu dunia yetu imeathiriwa na dhambi, uzuri huo huo ambao Mungu ameuumba unaweza ukatumika kama mtego wa watu kuingia katika vishawishi vya dhambi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mmewe, naye akala. Kwa hiyo mti ulikuwa unafaa, unapendeza, tena unatamanika. Kwa hiyo maana yake ule mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya uliokuwa pale bustanini Edeni ulikuwa ni mzuri.
Ndiyo maana shetani alipokuja kuleta lile jaribu hakwenda kwenye mti usiotamanika, hakwenda kwenye mti usiofaa, hakwenda kwenye mti ambao ulikuwa haupendezi kwenye macho. Kumbuka Mithali 20:12 imetuambia macho yanayoona ule uzuri yameumbwa na Mungu. Kwa hiyo macho ya Eva yameumbwa na Mungu na ule mti umeumbwa na Mungu. Mti ni mzuri, unatamanika, tena unapendeza kwa macho, nao unafaa kwa chakula. Kinachofuata ni nini sasa? Shetani ambaye ni mjaribu anakuja kutengeneza jaribu kwenye uzuri uliotengenezwa na Mungu. Hapo ndio huwa kuna changamoto. Ndio maana Zaburi imesema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo Eva akaanguka dhambini, badala ya kuona ule uzuri na kumwabudu Mungu kupitia huo uzuri na kumwinua Mungu aliye mtakatifu, Eva aliutumia huo uzuri, ama na shetani akautumia huo uzuri kumwangusha mwanadamu dhambini. Mithali 6 mstari wa 25, maelezo kama yale yanaendelea kwamba uzuri unaweza ukatumiwa vibaya kuangusha watu dhambini. Anasema 6:25 Mithali, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Kwa hapa ni mwanamke anayeweza kuwa ni mzuri akamwangusha mtu dhambini. Vile vile Mithali 31 mstari wa 30, maelezo kama yale yanaendelea. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifia. Kwa hiyo basi tunajifunza nini hasa? Ya kwamba pamoja na kila kitu chema alichokiumba Mungu, tunaye adui ambaye huchafua na kuunyonya ama kuharibu huo uzuri ama anaubatilisha huo uzuri. Anasema haishangazi basi kwamba uzuri na dhana za uzuri zaweza kutumiwa dhidi yetu vile vile. Yani uzuri haubadiliki. Mungu alipoumba na kuweka uzuri, mifumo ya kuendesha uhai hajawahi kuibadilisha, iko vile vile. Lakini shetani ndiye ambaye anaweza kutumia uzuri katika njia iliyo mbovu na njama mbaya za kuangusha watu dhambini. Hivyo hasa katika sanaa au elimu ya Kikristo ikiongozwa na maandiko yapaswa itusaidie kujifunza kuwa waangalifu, kuelewa kuwa sio yote yaliyo na uzuri wa nje ni mema au matakatifu. Sio yote. Kwa hiyo sio mambo yote ambayo mtu unaweza ukayaona ukadhani ya kwamba ni mazuri yana utakatifu. Hapana. Ni lazima tujifunze kubainisha ya kwamba uzuri huu unapaswa kumtukuza Mungu. Kwa vitu leo vingi vinavyopendeza macho, vinavyotengenezwa hata na wanadamu, vinavyobuniwa hata na wanadamu, je, ni kweli vinamtukuza Mungu? Yapo mambo ambayo yanaweza yakatengenezeka, lakini je, yanamtukuza Mungu? Je, kupitia huo uzuri Mungu anatukuzwa? Je, tunaweza tukapata ibada katika uzuri? Na ndiyo maana nasema yawezekana hata leo zipo ibada nyingi ambazo zinaonekana machoni pa watu zinapendeza, machoni pa watu zinafaa, tena zinatamanisha kabisa ya kwamba niende nikaabudu katika ibada hii au niwe na mfumo wa namna hii wa ibada. Lakini je, kupitia huo uzuri wa nje Mungu anatukuzwa? Je, yapo mema au matakatifu? Wapo watu pia ambao ni wazuri, vipo viumbe ambavyo ni vizuri. Je, kupitia huo uzuri Mungu anatukuzwa? Mungu wetu wa mbinguni ameweka kila jambo kwa uzuri wake ili kusudi atukuzwe. Ndio maana Zaburi 96 mstari wa 9 inasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Katika somo hili la elimu katika sayansi na sanaa linatusia kwamba tunapochunguza uzuri, tunapobainisha uzuri, na kila mmoja anayetazama akaona kwamba hiki kitu ni kizuri, kinatamanisha, kinapendeza, kinafaa kwa hiki na hiki, usiishie hapo tu, gundua ya kwamba yupo aliyeumba ule uzuri. Haleluya! Yupo aliyetengeneza ule uzuri, na wewe mwenyewe mtazamaji ama unayegundua uzuri, na wewe umeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kilichoumbwa na Mungu kinagundua uzuri wa uumbaji wa Mungu. Maana yake ni nini? Mungu ndiye mkuu zaidi ya uumbaji wake, na uumbaji wake unapaswa umtukuze yeye. Naam, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Jumanne, hodari wa kukosea au hodari wa upotoshaji. Je, mwanadamu ama sayansi na sanaa inaweza ikawaje hodari wa kukosoa, wa kukosea ama hodari wa kupotosha? Tutaenda kuangalia mifano kadhaa ya kwamba inakuwaje jambo hilo, kwa sababu sayansi imejitumainisha katika majaribio na sayansi imepitia kama hatua fulani za kufikia ukweli fulani. Ni kweli yapo mambo ambayo sayansi inaeleza ni ya kweli kabisa na ndivyo alivyo, lakini wakati mwingine kwa sababu ya kuiamini sayansi na kuitilia imani sayansi, watu wamekuwa wakisafiri katika uelewa fulani, na kumbe huo uelewa sio sahihi. Ni kwa sababu tulithibitishwa kwa majaribio fulani miaka fulani na wataalamu fulani wakatoa maelezo hayo, na mwisho wa siku ulimwengu mzima ukaamini juu ya jambo hilo, na kumbe jambo hilo lililoaminiwa kwa muda mrefu sio kweli na ni upotoshaji. Mfano mzuri, zaidi ya miaka 2000 iliyopita wasomi mahiri kabisa wa dunia waliamini kuwa dunia ilikuwa imetulia katikati, yani haizunguki. Badala yake nyota na sayari ndio zinaizunguka dunia kuunda duara zuri. Hesabu na sayansi za hali ya juu kabisa zilitumiwa kuunga mkono dhana hiyo na kukubaliana ya kwamba dunia imetulia na nyota na sayari zingine zinaizunguka dunia. Ingawa baadaye sasa iligundulika kuwa ilikuwa ni makosa katika hali zote na haikuwa hivyo. Baada ya majaribio kuja kufanyika tena, walipokuja kuwa na uelewa tena, maarifa yapokuja kuongezeka tena, wakagundua ya kwamba dunia haijatulia bali dunia ndiyo inayozunguka. Kwa hiyo twaweza kusema kuwa watu hao pamoja na majaribio hayo ya kisayansi walikuwa ni mahodari wa upotoshaji, na ni kweli, kwa sababu kwa miaka mingi waliamini hivyo na hakuna mtu ambaye alikuwa na uelewa tofauti na huo, na kwamba fundisho hili lilikuwa kwa hakika elimu ya uongo, na elimu ya uongo imetajwa katika kitabu kile alicho akiandika Paulo katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 20, wakati Paulo anamuonya Timotheo alimwambia hivi: E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu ya uongo, ambayo wengine wakikiri hiyo wameikosa imani. Neema na iwe pamoja nanyi. Kwa hiyo ipo elimu ya uongo, ingawa hapa Paulo alikuwa anazungumzia dhana nyingine ya mafundisho ya uongo, lakini mantiki ni ile ile ya kwamba elimu ya uongo ipo. Kumbe hata leo tunaweza tukatumainishwa wanadamu katika msingi fulani wa majaribio fulani yaliyoandikwa na wanasayansi, na wakatutubainishia, tukaendelea kuamini hivyo miaka mingi, na ulimwengu mzima ukaingia katika upotoshwaji mkubwa na uongo mkubwa na makosa makubwa. Kwa mfano, katika ulimwengu wetu leo, sayansi inatuambia hivi, sayansi ya viumbe hai inasema hivi au imejengwa katika dhana ya kuwa uhai au viumbe hai vilianza mabilioni ya miaka iliyopita, tena kwa ajali, manake kwa kutokea tu, hakukuwa na kisababishi, pasipokuwa na Mungu au bila kusudi lolote. Ndiyo sayansi inavyosema. Na wakati huo huo kumekuwepo na vitabu maarufu vya kisayansi vinavyotokana na fundisho hilo, vinaeleza ya kwamba chimbuko la uhai wa viumbe hai limetokea mabilioni ya miaka baada ya mabadiliko ama uibukaji fulani, pasipo sababu ama pasipo nguvu yoyote, yaani vitu tu vya asili, maumbile ya asili, nguvu ya asili ya vile vitu vilivyokuwepo mwanzo vikatoa vitu vilivyo hai ama viumbe vilivyo hai. Kwa hiyo hapa tunaweza kujifunzaje somo hili ya kwamba je, ni kweli? Na baada ya hapo ulimwengu sasa unaendelea kuamini hicho kitu, na mwanasayansi huwezi ukamtoa kwenye dhana hiyo ya chanzo cha uhai anavyoamini ya kwamba aidha tumetokana hivi, tumetokea hivi. Lakini je, huo ni ukweli ingawa unathibitishwa na sayansi? Elimu katika sayansi na sanaa. Na ndiyo maana Biblia Kama kitabu ambacho muumbaji amekiandika kinao ukweli halisi wa kwamba ukisoma tule mstari wa kwanza wa kitabu cha Biblia wa Mwanzo sura ya kwanza, kitabu kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maelezo ya jinsi Mungu alivyoumba, jinsi uhai ulivyotokea, jinsi wanadamu walivyoendelea kuishi, ya kwamba wametokana na Mungu, wameumbwa na Mungu, uhai wao chanzo chake ni Mungu, sio kwamba umetokea popote. Majibu sahihi ya elimu ya kweli ya Kikristo tunapojifunza kuhusu viumbe hai, ni lazima pia tuikubali Biblia ambayo imeandikwa na Muumbaji. Tukiikana Biblia na kuunda dhana zetu, zitakuwa ni upotoshaji mkubwa na itakuwa ni elimu ya uongo. Jiulize hata wewe rafiki, je, bado unatembea katika dhana ya elimu ya uongo ya kuamini ya kwamba uhai na viumbe hai vilianza mabilioni ya miaka iliyopita, tena pasipo kuwa na sababu yoyote ama pasipo kuwa na nguvu yoyote ama pasipo uwepo wa Mungu? Je, unaliamini hilo au unaamini ya kwamba viumbe hai vilitokana na mabadiliko ya viumbe wengine waliokuwepo zamani? Kwa mfano, sokwe wakubwa, nyani wakabadilika na kuwa wanadamu. Je, inakuwa hivyo? Kwa hivyo ni lazima turejee katika elimu ya kweli ya Kikristo, elimu ambayo Mungu mwenyewe ndiye anatamani tuwe nayo. Jumatano anasema upumbavu na hekima. Vitu hivi viwili tunaweza kuvitofautishaje? Ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ile ya kwanza inaeleza baina ya upumbavu na hekima. Sulemani anasema, Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundisha kwa maneno ya busara katika haki na hukumu na adili. Lakini zaidi sana lile fungu la 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumbe kuna mambo mawili. Upumbavu ni kudharau kumcha Bwana, au kudharau kuona utakatifu wa Mungu, au kudharau kumuona Mungu katika viumbe hai, au kudharau hekima ya Mungu katika mambo yote. Na hekima ni nini? Ni kukubaliana na kwamba haya yote yanatokana na Mungu. Hiyo ndiyo hekima. Kwa ni utofauti tu huo wa sehemu mbili. Upumbavu ni kukana ya kwamba unaona kabisa kwamba sayansi hii inaeleza mambo makubwa, lakini mwisho wa siku unakana ya kwamba hayajatokana na Mungu. Lakini hekima ni kukubaliana kwamba ukishashangaa jambo hili linafanyika kwa uzuri mkubwa na kwa namna kubwa, unakubaliana ya kwamba hili latokana na Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kujifunza huu ulimwengu katika mstakabali wa hekima wa kukubaliana na kwamba mambo yote haya yametokana na Mungu. Na hapa chini ameandika, alikuwepo msomi mmoja mshindi wa tuzo za Nobeli, na huyu alikuwa anakana juu ya uwepo wa Mungu, lakini aliandika sentensi moja nzuri inasema, jinsi unavyojifunza zaidi na kufahamu ulimwengu ndivyo unavyozidi kutambua kuwa yote ni ubatili. Maana yake unapoendelea kuchunguza, kuwa na maarifa mengi, mwisho wa siku unatambuaje yote ni ubatili? Maana yake utarejea tu kusema ya kwamba hakuna kilichopo kingine zaidi ya Mungu. Maana yake kuna kitu chenye uwezo zaidi, chenye maarifa zaidi, chenye nguvu zaidi, kipo nacho hicho ni Mungu. Kwa hii inapaswa kutupatia maarifa ya jinsi ya kuelewa na namna ambavyo Mungu anatenda kazi kupitia viumbe wake. Siku ya Alhamisi anasema Bwana akamjibu Ayubu. Twende tukaiangalie Ayubu sura ile ya 38. Ayubu 38, Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Ayubu, kumbuka, alikuwa katika maelezo na wale marafiki zake wakiendelea kuhojiana hapa na pale, sura za nyuma huku. Lakini sura ya 38 Mungu mwenyewe akasema, anamwelewesha Ayubu na kumtia matumaini na kumwambia maneno ya ajabu hapa kuhusu uumbaji. Mstari wa 3 anasema, basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Maswali ya Mungu kwa Ayubu yasikilize yalivyo. Nitakusomea machache tu, na wewe kama una Biblia yako fungua kitabu cha Ayubu sura ya 38 ukianzia mstari ule wa kwanza, lakini mstari wa 5 mstari wa 4 Mungu anaanza kumuuliza Ayubu mambo haya hapa. Maswali yanaulizwa hivi. Swali la kwanza, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Je, wewe ulikuwa umeshazaliwa wakati natia msingi wa hii dunia? Anasema, ni nani aliyeamrisha vipimo vyake? Nani aliyeipima hii dunia? Kama ukijua. Anasema, au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani wakati dunia hii inajengwa, inatengenezwa, inaumbwa? Au ni nani aliyeliweka jiwe la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Kwa hiyo yapo maswali mengi ambayo Ayubu aliulizwa, lakini jibu lake ni moja tu, ni Mungu muumbaji, Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo. Kwa hiyo wengi hufundisha kuwa mada inazo nguvu tele. Tunaposema mada ni nini? Ni kitu chochote kama vile mmea, kama vile mwanadamu, kama vile miti, chochote, mawe na kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaonekana kikawa na sehemu fulani kimetulia. Mungu aliviumba vikiwa na mpangilio fulani. Kwa Kiingereza nasema mechanism, yani kikiwa na utaratibu wa kujiendesha. Kwa kwenye kila kitu, kwenye kila kiumbe Mungu alichokiumba kina utaratibu wa kujiendesha chenyewe. Mungu aliweka utaratibu wa mvua tangu siku ameumba. Hakuna mwanadamu awezaye kuizuia mvua kunyesha kwa majira yake. Kila mwaka, mtende dhambi, msitende dhambi, mtende mema, msitende mema, mvua iko katika utaratibu wake, ilipangiliwa vile. Nyasi zikaambiwa ziote, mimea ikaambiwa itoe nyingine matunda, mingine isitoe matunda. Itaendelea kufanya vivyo hivyo siku baada ya siku na haitakoma, kwa sababu yenyewe imewekewa utaratibu na inamtii Mungu. Anasema na kwamba utendaji wa nguvu za asili huenda kulingana na kanuni maalum. Kwa kuna utaratibu wa kuendesha utendaji wa nguvu za asili: upepo, mvua, jua, mwezi, giza, nuru, maji, ardhi, viumbe vyote vinaenda kwa kanuni maalum, na kanuni hiyo haijatengenezwa na mwanadamu, imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kwa mfano, mtoto anapokuwa hakuna anayemkuza, ni Mungu mwenyewe ameweka utaratibu ndani ya kiumbe hai. Kwa kinapozaliwa kinakuwa chenyewe kulingana na utaratibu na kanuni aliyoiweka Mungu, na kanuni hizo Mungu ameziweka, haziwezi zikaingilika au zikabadilishwa, zinaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo nguvu za asili ni mtumishi wa Mungu, maanake nguvu za asili hutangaza juu ya uwepo wa Mungu. Ndio maana tulitolea mfano wa uzazi wa wanadamu ama mfano wa uzazi wa wanyama. Ukija kuangalia namna inavyotokea, mwisho wa siku unasema Mungu yupo. Hakika kuna uhalisia wa uwezo wa pekee ambao umetengeneza mfumo huo wa uzazi, umetengeneza mfumo wa maisha, namna mwanadamu atakavyozaliwa na kuishi. Lakini tatizo hata hivyo ni kwamba maandiko hufundisha kuwa sio tu kwamba Mungu aliumba kila kitu, bali pia yeye ndiye mruzuku. Kitabu hiki cha Ayubu 38 kimeendelea kusema ya kwamba Mungu hakuishia kuumba tu na kuviacha, bali aliendelea kuvitendea ama kuvitengenezea mazingira ama kuvipatia mahitaji ya kuvifanya viendelee kuwa hai. Na ndiyo maana Mungu ni mruzuku anayeviendesha na kuvifanya viendelee kuwepo.
Hii humaanisha kuwa sayansi yote ya kweli sharti itende kazi katika dhana tofauti kabisa na zile za sayansi ya kawaida. Kwa kama unatamani kujifunza sayansi, maanake unatamani kuwa ni mchunguzi, kujifunza uchunguzi, kujifunza kugundua juu ya viumbe hai, ni lazima mtazamo wa sayansi yako, kama ni sayansi ya kweli, itutazamishe ya kwamba hakika Mungu yupo na chanzo cha uhai wa wanadamu na viumbe wote ni Mungu, vinginevyo utapotosha. Siku ya Ijumaa inaeleza utofauti unaokuwepo. Kwa nini sayansi ya kidunia inaeleza tofauti sana hasa kwenye swala la chanzo cha uhai? Anaeleza zipo sababu mbili zinazofanya sayansi ambayo inafafanua vitu vingi kwa usahihi. Ni kweli kabisa, yani watu wanaosikiliza hata hili somo anasema mbona mnaipinga pinga hii sayansi nyewe watu wa dini? Hapana, sio kwamba tunaipinga. Sayansi ni nzuri na tunawasisitiza watu wasome sayansi, wajifunze sayansi, waielewe sayansi, lakini wajifunze katika mtazamo upi? Wajifunze katika mtazamo wa kwamba Mungu yupo, ndiye chanzo cha uhai na ndiye mluzuku wa viumbe vyote. Kwa hiyo wanapojifunza ile sayansi na kufikia hatima, wamkubali Mungu. Huo ndio mtazamo ulio sahihi. Kwa anasema lakini hii sayansi ina changamoto kubwa kwenye swala la chanzo cha uhai ama viumbe hai. Sababu zinazofanya sayansi iwe na mtazamo tofauti juu ya chanzo cha viumbe hai ni nini? Sababu ya kwanza, sayansi ambayo inatafiti ulimwengu wa asili hujielekeza kwa ulimwengu huu huo wa asili ili kupata majibu. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba wanatafuta majibu ya ulimwengu huu wa asili kwa kutumia ulimwengu wa asili, badala ya kutafuta majibu ya ulimwengu wa asili ulioumbwa na Mungu kwa kumtumia Mungu. Na unamtumiaje Mungu? Unamtumia Mungu kupitia neno lake takatifu. Kwa jifunze ama majibu yenye utata kutokana na sayansi ya kwamba tulitoka wapi. Yaani ukifikia tu kwenye kushindwa kujibu ama kueleza vizuri, ni lazima urudi kwenye jibu lililo sahihi la Mungu. Maelezo ya majibu yenye utata yanayopatikana kwenye sayansi, kama vile tulitoka wapi, tunaenda wapi, itakuwa kuwaje, tuliumbwaje, ni lazima turudi katika neno la Mungu. Sababu ya pili anasema sayansi huchukulia kuwa sheria za asili lazima zisibadilike wakati wote, lakini vyote hivi viwili ni si sahihi katika suala la kujua asili ya uhai katika sayari yetu. Wanafikiria kwamba mambo jinsi yalivyo hayawezi yakabadilika, na ndiyo maana wanakuja kufikia kwenye hatima ambayo sio sahihi. Kwa mfano, hoja ya kwanza inayodai kwa kila tukio la asili linatokana na ulimwengu wa asili, hivyo yaweza kuwa sawa kwa swala la kufuatilia kimbunga, lakini hoja hiyo ni mbaya kabisa katika swala la chanzo cha uhai kinachoanza na maneno hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, kama vile nilivyoeleza. Hivyo sayansi hukosea swala la mianzo ya uhai kwa vile hupinga masuala muhimu ya uumbaji, nguvu ya Mungu ya kuumba iliyokuwa chanzo chake, na kwamba kumekuwepo mabadiliko makuu kati ya ulimwengu wa awali na ulimwengu uliopo. Wanasayansi, ile hoja ya pili, wanasema kwamba nguvu za asili na jinsi ilivyo haiwezi kuwa imebadilika, wakati Biblia inakubaliana mabadiliko ya karne, na kadiri muda unavyoenda mambo yanabadilika, viumbe wake wanabadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo tunapaswa tusiwe na majifunzo ama kujifunza kupitia dhana ya kwamba mambo hayajabadilika.
Ikatuonyesha chanzo chetu na uhai ulipotokea.
Na uhai ulipotokea. Kwa hiyo Mungu wetu atubariki na aweze kututangulia sana tunapojifunza sayansi na sanaa, tujifunze katika mtazamo wa kwamba Mungu yupo, ndiye chanzo cha uhai, ndiye mruzuku wa viumbe vyote, na yeye ndiye yu juu ya kila kitu. Bwana atubariki. Karibuni katika somo la 11 linalosema Mkristo na kazi. Tuje tujifunze namna gani Mkristo anashughulika na kazi. Bwana atubariki na tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa nasi katika somo hili. Tumejifunza ya kwamba sayansi na sanaa ya kidunia haikutukuzi wewe, ingawa inasema mambo mengi ya kweli, lakini inapofikia hatua ya kukukana wewe Mungu wa mbinguni, inapotosha kabisa. Mungu tusaidie, turejee kwenye maarifa ya kweli, maarifa ya neno lako takatifu yanayokudhihirisha wewe ya kwamba wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye mpaji, wewe ndiye mruzuku, wewe ndiye u juu ya kila kitu. Bwana uweze kutubariki wote pamoja na wapenzi waliosikiliza na kufuatilia masomo haya. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.